Siku ya mwananchi na pia imeshirikiana na wazee wa Yanga. Mechi hii tunaenda kuamua ubingwa humo ndani leo, na ndio maana sisi mwaka huu ni mwaka wa pili, tunaenda kukimbizia mwaka wa tatu kuchukua kombe, na ndio maana hata leo nimekuja na kombe hili. Nilipokuja na kombe maana yake namaanisha kwamba kombe hili Simba kama wanalitaka, wanatakiwa walivizie, waliibe. Na ulinzi ni mkali. Mama katuhakikishia ulinzi wa kutosha, hawana uwezo wa kuliba ili kombe.
Ni nini nakupa jeuri hasa katika kutamka maneno kama hayo, wakati tunaona kwamba Simba na wenyewe this time wanakuja vizuri? Hata ukiangalia Ally Kamwe aliweza kuongelea na kusema kwamba wanaitazama Simba kama timu kubwa.
Yaani kwamba hata huyo mtangazaji wao wa Simba Sport Club amesema wale watu wenye roho ngumu tu ndio waje uwanjani. Maanake wanaamini kwamba leo Yanga lazima ifanyeje? Lazima Yanga ishinde. Na ndio maana hata wao wenyewe wamekuja kwa mashaka. Wanakuja mmoja mmoja, yani kwa kuchambua, wanakuja kwa kunyata. Mechi hii wenyewe wanakuja tu wale wenye roho ngumu, lakini wanajua kinachotokea uwanjani. Wanakuja, yani wao wameshakuja na matokeo yao kwamba leo timu yetu inaenda kufungwa, leo timu yetu inaenda kupoteza, lakini twende kama sisi washabiki tukaangalie burudani. Yanga watatufurahisha, twendeni uwanjani tukaiangalie Yanga inavyocheza, ili na sisi mwakani tujifunze wanavyocheza Yanga.
Okay, una lipi la kuambia mashabiki wa Yanga ambao wapo nyumbani na mashabiki wa Simba as well ambao wanaogopa kuja uwanjani?
Nataka kuwaambia washabiki wa Yanga, timu yenu iko imara, imecheza na Mamelodi vizuri, imecheza nyumbani na ugenini, wamepata sare. Mwenyezi Mungu akupenda, tumeenda kupigana penati, tumetolewa kwa penati. Timu hii tulikofikia, malengo yetu kwanza kwa mwaka huu ilikuwa ni kufikia hatua ya makundi, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia tumefika hatua, malengo yetu yamefika mpaka tumefika mpaka robo, lakini Mwenyezi Mungu bado anaendelea kutupambania. Na waambia wana Yanga walioko majumbani bado hawajachelewa, waje uwanjani, tiketi zipo, waje waendelee kupambana na timu yao. Timu yetu inafanya vizuri sana na wenyewe wana Simba wanajua, na ndio maana wanakuja mmoja mmoja kwa kuchambua.
Unawaambia nini na mashabiki wa Simba ambao wanaogopa kuja uwanjani?
Mashabiki wa Simba wanaoiua Simba ni mashabiki wa Simba wenyewe. Ili waijue timu yao mbovu, ili wamwache mchezaji mbovu, wamchukue mchezaji mzuri, wanatakiwa waje uwanjani, wachambue uwanjani. Nani anatufaa, nani hatufai. Na hii mechi ndio kipimo tosha ambacho kinaonyesha kwamba huyu kazeeka, huyu hajazeeka. Wana wazee wengi, wana wachezaji pale, mtu ana miaka 10 anachezea Simba. Sisi leo hii ukimtafuta mchezaji ambaye amecheza mwaka 2012, 2013 huwezi kumpata, lakini Simba ukimtafuta mchezaji aliyecheza mwaka 2012, 2013 mpaka 2015 bado wapo. Wanatakiwa wajue wamekaa na wazee, na ndio maana sisi mechi tumewapa wazee kwa heshima kwamba vijana watakuja kuwaonyesha wazee kwamba sisi tumeshakuwa tunakaa hapa kwa ajili yenu.
Na ikitokea mmefungwa leo utafanya nini?
Ikitokea tumefungwa, kwanza haiwezi kutokea. Nataka nikwambie kama kashindwa Mamelodi, Simba hawezi kutuweza. Wenyewe wanamjua Shalulile, wanamuita Shalulile. Hajawahi kupiga, hajawahi kucheza, akashindwa kupiga shot target, sio anaziita zile. Hata moja haijawahi kutokea. Yaani yule mchezaji ni hatari, haijawahi kutokea. Lakini kasema hivi kwa Yanga hii itafika mbali, itafika mbali, na yeye mwenyewe alielekea dua kwamba Yanga hii ya sasa hivi sio ya kuichezea chezea. Tuishikilie hapa hapa tulikoishikilia, tusiipoteze.
Sawa, asante sana.
Asante.
Bado tunaendelea na hapa nipo na watu naona wana